Hi everybody. Guys, today I just want to talk about something. For those Kenyans who are traveling to Saudi Arabia, nataka kuwakombo. Kitu ya kwanza mjue, manyumba za Saudi Arabia ni kubwa sana. Kama sio kubwa utapata nyumba ni ya ghorofa. Kwa hivyo ukitoka Kenya, ukuwe umejiambia kwa akili yako, ile nyumba unaenda ni kubwa. Usifike hapa Saudi uanze kuuliza agent, kwani wewe ulikuja kazi ya caretaker? Aya, kitu ingine huku usione ati the Ivano TV ako na freedom, useme pia wewe utakuwa na hiyo freedom. Waarabu ni tofauti. Kitu ya pili, sio Waarabu wote wabaya. Wakenya wengi, a lot of Kenyans are here na so majority they are doing well. Rusheni mawe, lakini I will talk this. Afadhali mniambie na side na Waarabu, but I will have to say this. There are so many Kenyans here at Saudi na walipata kazi, walipata bosses wazuri. Kitu ingine, nasikia kuna majini Saudi, mimi sijui. Tafadhali ukiambiwa room fulani usiwahi fungua, usipeleke kierere yako hapo ufungue. Kitu ingine nataka kuongelelea, huku hakunanga freedom. Utakuwa unaona nje ukienda kutupa takataka na I have heard some people saying unakuwa accompanied. Unaenda kutupa zibala lakini unaletewa ma security guards, ni kama umekuwa mheshimiwa. Kwa hivyo hiyo isikushtue. Kitu ingine huku, kama wewe sio, kama unajua you are not a prayerful person, forget about it. You better stay at Kenya. Huku ni maombi inatufanya tuendelee, sio kitu ingine. Huku ukikuja huku alafu usikize vile watu pale wanakuambia ati madamu wako wewe akikuongelesha hivi nyamaza, ati madamu wako akikuongelesha hivi na wewe mtusi pia. Hmm? Kuna tu WhatsApp group, kuna tu Facebook group, tunapoteza watu pale nje. Not knowing kama Waarabu ni tofauti. Vile Mwarabu wangu anapenda sio vile Mwarabu wako anapenda. Kwa hivyo tukue very careful. Ukifika Saudi Arabia kuna kuanga na 3 months of probation. Unaweza badilisha nyumba hata kama zitafika 100. 3 months of probation, that is when you are allowed to change your house. Aya, kuna ofisi zingine nasikia ukifika kwa hii nyumba maybe boss anakutandika, urudi kwa ofisi, ofisi nayo inaenda kukuchukua tena inakutandika. Just be very careful guys. Ukitoka Kenya ufike kwa hiyo nyumba, make sure contract yako umepiga picha ukatumia mtu, passport yako umepiga ukatumia mtu. Hiyo namba inakuanga hapo ya boss wako umeisave ukatumia mtu. Ofisi ya Saudi, ofisi ya Kenya zote umetumia mtu hizo namba zote na majina za ofisi. Make sure ukifika Saudi, fungua, make sure uko na wifi kwa simu yako. Enda kwa Google, type my location, utaletewa mahali uko. Hiyo location unaweza save ama uscreenshot utumie mtu Kenya ama mtu yeyote. Aya, huku Saudi tena kuna kugonjeka. Na hawa Waarabu wanafikirianga juu tunakuanga medically fit tukitoka Kenya, tukifika huku hatufai kugonjeka. My friend, if you are not very careful, hawa watu watakupea Panadol hata ukiwa na ukimwi, ukiwa na corona, they believe it's like they believe yani Panadol ni dawa ya kadama ya kutibu magonjwa yote. Kwa hivyo usipokuwa mjanja, ile siku unaona, ile siku ulifika kwa nyumba ya Mwarabu, vile ulimuonyesha hivyo ndo atakuwa na kubeba. Haya my friend, kitu ingine, Huku kunatumiangwa ma chemicals, a lot of chemicals. Kuna kitu inaitwa Flash na Clorox. My friend, hizo vitu ile siku utazichanganya zote zikiwa mbili, hapo ndipo utaona kifo. Plus my friends, kuna agent wanakuambia hao watu ni wazuri, watakuwa wanakufanyia hivi, watakuwa wanakufanyia hivi. Lakini agent anakudanganya. Kwanza kuna agent wengine wakisha kukufikisha airport, wanaoga mikono kabisa kabisa. Hata ukikuwa kwa shida hawaezi, wanakublue tick tu, ni blue tick. Na mimi naomba serikali yetu ya Kenya ifunge ofisi zenye hazisaidii Wakenya, kwa sababu Wakenya wengi tumewapoteza. Wakenya wengi wamerudi Kenya wakiwa kwa wheelchair just because of those offices. Kama saa hii hawa Waarabu wangepewa strict rules and regulation to follow, hawangekuwa wanatesa Mkenya kwa sababu wanajua. Lakini nimesema sio Waarabu wote wabaya. We are so many here in Saudi Arabia. Kitu ingine yenye nataka kuambia Mkenya, tafadhali ukitoka Kenya, hakikisha umejifungulia akaunti yako mwenyewe. Na tafadhali kama itawezekana, fungua account ya fixed na account ingine ya emergency na account ingine ya savings. Tafadhali usitoke Kenya kama hujafungua account. Hata kama ulikuwa umefungua kitambo, hakikisha kama hiyo account yako iko active. Aya, kitu ingine, ukifika hapa ambia, mi naongelelea Saudi Arabia, sijui hizo countries zingine. Ukifika hapa Saudi, ambia Waiguru wako unataka ukuwe unatumiwa pesa na STC app. Hiyo app inakuanga na rate mzuri sana, hata saa hii imefika 32. Alafu ya unaweza ekewa pesa yako kwa M-Pesa ama pesa yako wanaweza kuwekea kwa account yako direct. Lakini kama ni kwa account inakaanga 2 days kitambo ifike. Kama ni kwa M-Pesa inafikanga immediately. Aya, kitu ingine, kama uko na swali unaweza niuliza tukiendelea. Kitu ingine tafadhali Mkenya, kama unapenda maisha yako, usitoke Kenya kama hujapimwa hizo maugonjwa ndio upewe hiyo yellow fever. Tafadhali kama unajua wewe unakuanga maybe na hypertension, maybe diabetes, maybe yani hizo maugonjwa ugonjwa. Tafadhali usikuje kwa sababu utafika hapa hiyo ugonjwa itazidi, kwa sababu unajua hii climate sio kama ya Kenya. Na utakufa tu, utakufa haraka haraka juu ya hii, juu yani tujipende, tusipende pesa, tujisahau. Kama unajua wewe uko, I was dealing with another case. Imagine mtu ananiambia yeye anakuanga na sukari lakini anataka kutravel na ameshaelezea agent na agent amesema ako sawa. Nikajiuliza jamani, unajua agent yeye atakula pesa na wewe utaenda pale utakuwa mgonjwa. My friend, utakuwa mgonjwa. Ni nani atakupeleka hospitali? Na ni wewe ulijitafutia hiyo shida. Aya, kitu ingine watu huku ukikuja kuna kupewa leftovers. Kwa hivyo ukikula leftovers mara ya kwanza, mara ya pili, utakuwa unakula leftovers mpaka 2 years ziishe. Aya, my friend, kitu ingine kuna huku kunatumiangwa machine. Like kama ni vyombo unaosha na machine, kama ni manguo unaosha na machine, kama ni kufagia unaosha na machine. Kwa hivyo kuna Waarabu wengine watakwambia usioshe nguo zako na hii machine yetu, osha nguo zako na mikono. Hiyo kitu isikushtue, hiyo ni kitu kidogo, hata Kenya ulikuwa unaosha hivyo, hata isikustress, isikufanye uanze kufikiria ati oh, why, sijui what. Osha tu nguo zako vizuri. Haya, waoshe nguo zao na machine. Haya, huku Waarabu wanakuanga na makelele sana. Makelele isikufanye urudi kwa ofisi. Sawa? In case you have any question, let me know in the comment section. Na huku kama we ni first timer, watakulipa 900. Agent asikudanganya ati ni 35,000, 40,000, no. Huku ni 9,000. 9,000 ni ngapi ya Kenya?
Tuseme maybe 25, 24 depending with the rate. Kwa hivyo huku ukikuja for the first time unalipangwa maybe 900 ama 1000. Agent asikudanganye. Haya, kitu ingine ni gani kama sijasahau?